Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku yenye kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humuitikia. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, Allah atusamehe madhambi yetu, Allah awape shifa wagonjwa wetu, Allah awarehemu maiti wetu, na sisi tusife isipokuwa Allah ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiwa tena katika Ijumaa nyingine, kama kawaida yetu tunakumbushana mambo mbalimbali. Leo tutazungumza fadhila zinazopatikana katika siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku ambayo inayo mambo mengi sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameyaeleza katika hadithi tofauti, na Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza katika Qur'ani juu ya ubora, utukufu, fadhila, kheri zilizopo katika siku ya Ijumaa. Lakini leo tutakumbushana hadithi moja, hadithi iliyopokewa na Aus bin Aus. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameelezea mambo takriban matano ambayo yanahusu siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, man khasala yaumul jumaa, yule atakayeoga siku ya Ijumaa. Mtu anatakiwa siku ya Ijumaa wakati anataka kwenda msikitini aoge. Na kuoga huku kumezungumzwa kwa ujumla wa mambo, lakini watakiwa usafi. Mtu atakiwa ukate kucha zako, mtu atakiwa unyoe nywele zako za makwapa na za kinena, mtu atakiwa ujitie manukato, mtu atakiwa uvae nguo nzuri. Huku kuoga kuna maanisha mtu utoke nyumbani ukiwa msafi, uko vizuri kuelekea msikitini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man khasala yawmal jumaa wakhtasala, yule atakayeoga siku ya Ijumaa na akaogesha. Kuogesha hapa maanake mtu anatakiwa siku ya Ijumaa aoge janaba. Hii ni maanake ni sunna kufanya jimai baina yako na mke wako siku ya Ijumaa na uende msikitini hali ya kuwa umeoga josho kubwa. Hii ni katika sunna. Thumma bakara wabtakara, kisha watakiwa uwahi msikitini na umuwahi imamu kabla hajaingia. Yani hapa imeelezewa mambo mawili. Kuna watu wanawahi kufika msikitini wakakaa nje wakafanya mazungumzo yao mpaka khatibu akiingia ndio na wao wakaingia ndani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thumma bakara, kisha ukawa umewahi, wabtakara, na umemwahi imamu kabla hajaingia, wewe umeshaingia mle ndani. Wamasha, na ukatembea kwa miguu, wala yarkab, wala usitumie kipando katika kwenda msikitini. Ni sunna siku ya Ijumaa mtu kama unakaa karibu na msikiti uende na miguu, kwa sababu katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anapokuwa ametoka nyumbani kwake, ametawadha, ameoga, anaelekea msikitini, anapotembea na miguu, kila hatua moja anasamehewa dhambi yake na hatua nyingine anapandishwa daraja. Kwa hiyo ni sunna mtu unapotaka kwenda msikitini, tawadha nyumbani kwako na tembea kwa miguu badala ya kutoka ukenda ukatawadha msikitini. Wanada minal imami, na ukakaa karibu na imamu. Baadhi ya watu utaona wanawahi msikitini lakini wanajiweka nyuma huku, nenda kakae mstari wa mbele usikilize. Wanada minal imami fastamaa, ikawa wewe umewahi umekaa karibu na imamu na ukawa unasikiliza yale maneno yanayosemwa. Sio imamu anatoa hutuba wewe umelala wakoroma. Wengi wako hivyo, watakiwa uwe karibu na imamu na usikilize yale maneno yanayozungumzwa. Walam yalhu, wala usifanye mchezo. Ikawa wewe umeshika simu wa chati, umekaa wachezea chezea vitu, mtu uwe umesikiliza na ukufanya mchezo. Walam yalhu, wala usifanye mchezo. Ukiyafanya haya utapata nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kana lahu bikulli khutwati, utalipwa katika kila hatua yako moja, amalu sana, matendo ya mwaka mzima, ajru siyamiha Ujira wa mwenye kufunga, wa qiyamiha, na ujira wa mwenye kuswali usiku. Ndugu zangu katika imani, angalia fadhila ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi ummati Muhammad. Yani mtu atakiwa uoge siku ya Ijumaa na umwogeshe mkeo, kwa maana mujimai ili mpate kuoga. Kisha uwahi msikitini na uhakikishe umemwahi imamu kabla hajaingia. Kisha utembee kwa miguu, usitumie kipando, ukae karibu na imamu usikilize na usifanye mchezo. Ukiyafanya mambo haya, kila hatua yako moja unaotembea utalipwa ujira wa mwenye kufunga mwaka mmoja na mwenye kuswali usiku mwaka mmoja. Ina maana ikiwa umetembea hatua 50, basi we utalipwa ujira wa mtu aliyesimama usiku akaswali miaka 50 na mtu aliyefunga miaka 50, mtu ambaye amefunga miaka 50, mtu aliyeswali usiku miaka 50. Ni fadhila kubwa kiasi gani ambazo tunajikosesha kwa kuchelewa kwenda msikitini, kwa kwenda msikitini bila kuoga, kwa kutokufanya jimai na wake zetu, kwa kutotembea na miguu, kwa kutokaa tukasikiza hutuba na mambo mfano wa hayo. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuyatekeleza haya tuliyoelekezwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe malipo makubwa katika siku hii ya Ijumaa. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.